Anja, how are you?
So guys, this is power area, as you can see. And then we will not go up, but I'll show you. As I told you, lift iko hapo hivyo. And then some nice plants. Some nice plants. So this is where the president was. Some nice plants over here. And this is where the president was addressing. This is where the president was addressing us from. In here. So guys, let me just show you how things are looking like. Yo. Some nice plants here. As you can see, very nice plants. Let's see if we can take, you see guys, very, very nice.
Ati mumesemaje? Nyinyi ndio mmesema, muliambiwa, mumesema, mumesema, ati munasema, ati munasema. Mungu ni wa ajabu. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Kabla sijamaliza ghafla hii, mimi nimetembea na mama huyu, Mama Cherusha amenieleza stori yake ya kule Mukuru mahali alikuwa anaishi na watoto wake. Ni kati ya mmoja wa wale wenzenu ambao mmekuja kuhamia makao haya, sawa sawa. Na Wakenya wengine, hii ndio safari. Tutakuja hapa tena, tutaenda sehemu zingine, tunajenga manyumba kama haya 150,000 tayari, 150,000 tayari zinajengwa kama hizi, na tunaendelea na tunaendelea mpaka tuhakikisha kwamba kila Mkenya, vile katiba ya Kenya inavyotuambia, katiba ya Kenya sehemu ya 43(1)(b) inasema kila Mkenya anafaa kupitia kwa serikali kupata makao mazuri yenye afya na
Let's check out this bedsitter studio. As you enter, this is what welcomes you. A very nice chair, a decker over there with two mattresses, maybe upper one for the kids and downwards for you. And then there is this table for your laptop and everything.
Unanichukua picha
Hapana baba, naonyesha tu watu wakuja wachukue manyumba.
na mimi unipige picha, kuja unipige, kuja unipige hapa.
Wewe unataka nikuchukue? Okay. So guys, this is the kitchen.
Hii ni yangu.
Kidogo tunakuja kui dakika moja.
Oh.
This is the kitchen. We have the sink over there, and then this is the area for the gas. I told you the cooker is already fixed. These ones are still being fixed. So ukikuja gas iko. Let's get into the washroom, and this is the key. So too bad it's locked, but I have another video I'll show you. So basically this is how things are. And the charging ports are all over, all over. You'll not have to struggle. And then they have a hot shower, hot water, alafu lighting pale, the switch, ukiwa kwa kitanda, and then there is another charging port over there, down there. So guys, basically another extra, this is the TV area now. Another charging port here, and the switches. So guys, basically this is it. I'll be showing you another video about the washrooms. Let me find a room which is open. I show you the washrooms. So when you get out, this is what welcomes you before you get out of this amazing facility. This is what welcomes you. Some nice flowers, mazee, as you can see. Let me see if I'll Working lifts. As I told you, these lifts are operational. And it's from first floor, ground floor to 11th floor. Let's see, let's see, let's see. Wamefunga.
That the citizens of this country are entitled to decent living conditions with the best possible sanitation. So mimi nimefurahi sana ndugu zangu watu wa Mukuru, maajabu, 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 maajabu. What next?
Na sasa Mheshimiwa Rais atabonyeza ile kidude, lakini nataka tuhesabu pamoja. Nataka tuhesabu pamoja. Tutahesabu 3, 2, 1. Hebu tufanye practice. Hebu tuende tufanye practice. Hebu tuhesabu 3, 3, 3, 2, 1. Haya, wapi makofi, shangwe na vigelegele? Makofi kwake Rais. Asante, asante sana. Asante sana. Sasa nataka tuinue funguo tukimruhusu rais atoke, tukiimba wimbo ule ametufundisha hapa, tutaimba amenitendea, amenitendea Emmanuel. Inua funguo, inua funguo. Emmanuel, ameni. Oh, amenitendea. Peperusha bendera, peperusha bendera. Haya, haya.
So guys, this is another room. I want to show you the bathroom. The bathroom, the bathroom. Let's see. Ah, no, not yet. So this is the toilet. This is the toilet as you enter. This is where you put the tissue. And then from there, after doing your thing, this is where you wash your hands. This is where you wash your hands. And a very spacious bathroom. We have a shower over there. We have hot water, cold water, your choice. And then this is the soap area. This is where you put the soap. And then we have that. This is where you will hang your towels and everything. So, and some nice mirror. Some nice mirror. After taking a shower, you come and check yourself kidogo mazee. Unacheki uso iko aje, na get. Kama soap imebaki kwa nywele ama ni aje, unapiga piga hapo. And this is our flag. This is our flag mazee. Very proud to be a Kenyan. So this is the bathroom. Very spacious. Let me stand here and just show you. Oh, let me stand this other side at the end of the bathroom and show you the other side. It's very, very spacious. And lighting ziko fiti. I love the mirror. I love the mirror, man. So guys, if you haven't subscribed to Masoni TV, what are you waiting for, mazee? This is the only channel that brings you current events, mazee. 4th of January tunakutana pale DCP, sijui watakuwa wapi wakilaunchia party yao mazee. Stay tuned, subscribe mazee. I'll be there to bring you timely events as it happens. So guys, let's head out and go end this amazing video. And this mattress is very nice. Yeah.
Ni Mungu ametuwezesha, si Mungu? Hii ni uwezo ya binadamu kweli? Si ni uwezo wa Mungu? Na unajua mimi namwamini Mungu. Sasa nitawaombea na niombee makao yenu mapya. Mko tayari tuombe? Kila mtu ako na kofia, weka chini kofia, tuombe Mwenyezi Mungu jameni. Tuombe. Our Heavenly Father, we come before you this morning in this ceremony of handover of keys to homes for these great citizens of our republic. Heavenly Father, we want to thank you For giving us the wherewithal, the knowledge to be able to plan this affordable housing program for the benefit of hundreds of thousands of the citizens of our great nation. Today, Heavenly Father, we are handing over keys to these new homes, to these loved ones, to these dear ones, the people from Mukuru, Kwa Njenga, Kwa Ruben, all Riara, Marigoine, Fuatanyayo, and all the places they've come from. Heavenly Father, we know they have waited for these homes for many years. We have seen them. Many commitments, many promises have been made, but we want to thank you, Heavenly Father, because of you, today, these Kenyans have a place to call home. You have lifted these citizens of our nation from the dust, from the dunghill of slums that have no water, no sanitation, that they didn't have social services. You've lifted them. Today, they own homes in this estate. We want to thank you, Heavenly Father, for each and every one of them, their families and their children. We pray, Heavenly Father, that as they move into these new homes, that you shall be present in each and every home, that you shall help them. Baba, uwasaidie kila mmoja wao, wape makao mazuri hapa, wapatie amani, wapatie afya. Umewatoa mahali pa chini, umewatoa mahali penye hakuna usafi na hakuna maji na hakuna vyoo. Leo umewaleta katika makao haya. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, ni uwezo wako ambao umewafikisha hapa. Tunawaombea hawa wapendwa pamoja na familia zao, muwabariki, wabariki familia zao, wabariki kazi ya mikono yao, bariki watoto wao, wafaulu katika maisha yao, waishi maisha ya heshima kama Wakenya wengine. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa hata zile manyumba zingine ambazo zinaendelea kujengwa ili zikamilike, wengine kutoka maslums wahamie hapa, Wakenya wengine wa kutoka sehemu mbalimbali, waalimu, madriver, wafanyikazi wa serikali pia wapate nafasi katika majengo haya. Tuishi kama taifa lenye linakuheshimu. Mwenyezi Mungu, tunaombea kazi ambazo zinaendelea katika sehemu tofauti tofauti za Kenya. Kuna mijengo aina hii 200 sehemu zote za Kenya. Tunawaombea wale wanafanya kazi kule, tunawaombea wale wanafanya mafundi na wale wote wasimamizi. Tunawaombea Wakenya wale ambao wana contribute ama wanachangia kupitia kwa housing levy ndio iwezekane kazi hii. Uwabariki Mwenyezi Mungu, bariki kazi zao, bariki mikono yao ili waweze kuendelea kuchangia, ndio tuweze kuhakikisha kwamba Wakenya hawa wanapata bahati ya kuishi maisha mazuri na kuwaondoa katika maisha ya slum. Mwenyezi Mungu, tunaomba uwe mwenyeji katika estate hii ili uweze kutupatia amani, uweze kutupatia umoja, mapenzi ya tande katika estate hii. Hawa watu wawe wamoja, hawa watu wawe wa nia moja na mpango mmoja, na Mwenyezi Mungu ubariki taifa letu na viongozi wote. Katika jina la Yesu tumeomba na sote tuseme amen.
Haya, tumshangilie rais akienda kutoka sasa, na tubaki mahali tulipo, nitawaelekeza.
Haleluya. Tukimgoja rais.
Hey DJ, DJ ngoma.
Let's see what happens here. Thank you for joining. Thank you for watching. Yes. So guys, let me show you just some of the things that you will find here or you will enjoy here. First, we have a basketball court over here. These are some of the houses that have been launched. This is block 1. This is block 2, and then there is block 1 the other side. There is block 3 over there, block 4 and block 5. Those are the only blocks that have been launched. We still have many, many blocks which are still under construction. Maybe later on they will be launched very soon. So guys, thank you for joining. This is the basketball court, as you can see. And then you have a nice landscaping here. We have some chairs to rest. As you can see, these are chairs, maze. And then some very nice palm trees. And then look at these. How do we call this one here? I'm hoping it's a permanent thing. Affordable housing program, New Mukuru Housing Estate. Boma Yangu, building dignity for every Kenyan. This project has been launched by His Excellency Daktari, President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto. So guys, yeah, that is it. As you are told here, if you come here, sitaki kumarket hii stuff, but ukikuja hapa hivi utapata gas, utapata, I saw some mattresses being ferried here, some chairs and a lot of things, some buckets. So it means if you come here, let's say you're lucky and you are the beneficiary, if you come here, you just have to walk here with your clothes and maybe some of your family, because everything is here. We have gas already here. You not have to carry your gas to come and cook, because you already have a gas which is already been fixed and it's working. So guys,